Kwa hesabu za Mungu tunatakiwa kuwapenda watu wengine kwa upendo ambao tumeupokea kutoka kwake. Ndio maana kwa Mkristo ishu ya kuwapenda watu haitakiwi kuwa ni struggles, kwa sababu hautumii upendo wako kuwapenda watu, unautumia upendo wa Mungu kuwapenda watu. Watu wa ulimwengu wanapo struggle kuweza kuwapenda watu wengine, sisi hatutakiwi tu struggle, kwa sababu upendo ni nature yetu kama ilivyo nature ya Mungu. Unapozaliwa na Mungu unazaliwa na asili ya Mungu, na Mungu ni pendo. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumimina pendo la Mungu kwenye moyo wa mtu, sio kunena kwa lugha peke yake. That is why unatakiwa kushtuka sana kama ni mtu ambaye unaweza ukanena lugha za malaika alafu huwezi kunena lugha ya msamaha, huwezi kunena lugha ya upendo. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kukupa lugha za kuongea na Mungu redo jete libara, ila wewe Roho Mtakatifu hawezi kukupa lugha ya kuapologize kwa watu unapowakosea, hawezi kukupa lugha ya kuwapendea watu. Something is wrong somewhere. Kuna wakati unataka kumpenda mtu alafu inakuwa ni vigumu sana kwa sababu ya jinsi alivyo mgumu sana kumpenda.